Kwa kitu ambacho alichokifanya Zuchu, kwanza mimi namvulia kofia hili, namvulia kofia maana yake yani respect sana. Amefanya kitu kikubwa ambacho yani huo upendo asiache, aendelee na upendo huo huo, au sio blaza? Aendelee na upendo huo, mimi nakubali sana kitu alichokifanya Zuchu ni konki sana. Mungu azidi kumbariki na azidi kumnyoshia mziki wake ufike mbali zaidi. Yeah.
Amina.
E bana, mimi kiukweli wasanii wote nawakubali na wakubali na wakubali sana, lakini more than zaidi zaidi namkubali sana Tembo kutokana na style zake, jinsi ambavyo anavyoimba. Kwa naamini hili tamasha tunaenda kuendelea kujifunza mambo mengi, tunaenda kuendelea kuona performance za wasanii wetu na
Hapo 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 umezungumzia kuhusiana na Harmonize, style yake tofauti tofauti, pengine watu kwa kuweza kuwapa faida mashabiki.
yeah. Yeah.
Harmonize ana style gani ambazo wewe unazipenda za uimbaji?
Yeah, Harmonize kwanza na style yake ile nyingine ya kukoa koa ile.
Mkoa kidogo.
Yeah. Ile style mimi inanifurahisha sana kwa maana kwamba ile style unajua yani kipindi fulani tulipitia kwenye changamoto fulani makorona nini. Kwa hiyo ni vile ambavyo yani kama anakuwa anatuenzi enzi sababu tulikuwa tuna wakati mgumu sana. Kwa hiyo naweza kusema ule ni ubunifu ambao mimi mwenyewe yani kiukweli Konda anaweza aimbe atakavyoimba, lakini kile kipengele cha kwanza kukohoa kile, mimi kile kinanifurahisha, yani kinanifurahisha sana. Na vile vile jinsi bodi yake jinsi alivyo, bana, yani mbombe zake zile ushapu, yani utashi ambao Mungu amembariki Harmonize, kuwa karibu na watu, kuwa na upendo na wasanii wenzake ni kitu kimoja kikubwa sana. Kuwa na upendo na serikali yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naamini tunaendelea kujifunza kupitia Harmonize na kupitia wasanii wetu wengine wengine na kadhalika. Yeah.
Hapo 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 kuhusiana na Harmonize, kutakuwa na wasanii tofauti tofauti kama kina Alikiba, kina Zuchu, kina Mbosso, kina Jux, vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Pengine kwamba ukiachana na Harmonize, msanii gani ambaye pia unatamani kuweza kuona akipiga show kali sana?
Bana, msanii mwingine ambaye natamani show yake niione ni Zuchu. Alafu vile vile Zuchu naambiwa huu ndo uwanda wake. Yaani huku ni kwao, huku ndo nyumbani kwao Zuchu. Yaani Zuchu nataka yani kabla aki lakini bana tuache mbali. Achana na ile ambayo anakuambia siji umetuma na nauli sijui nini siji, achana na ile. Kuna ngoma ya Zuchu inaitwa Sukari, kuna ngoma ya Zuchu inaitwa Utaniua. Bana mimi ngoma yangu pendwa kwa Zuchu Utaniua. Daily siwezi, yani haiwezi kapita siku bila kusikiliza Utaniua. Kwa nini? Mashairi yake jinsi ambavyo ameimba mule ni mashairi ya utashi sana. Kuna ile sehemu anakuambia tukikosa stuli hata kwenye mkeka tutalia. Yaani ile ni maana kwamba ni unajua kuna maisha jinsi yalivyo au mahusiano, sometimes watu wanaangalia maisha mpaka mtu anioe au mpaka yani niwe na mahusiano na mtu fulani ambaye ana maisha yake fulani, ana gari, nyumba, ana nyumba kali, ana gari kali. Kumbe ni vile vitu ambavyo yani huwezi jua mtu kavihangaikia vipi, kavipata vipi. Lakini Zuchu katika ule wimbo Utaniua katufumbua, katuambia kwamba yani maisha bana ni vile ambavyo mtu unamkubali, kwa maana kwamba unaweza ukaenda kumkubali mtu ambapo yani hana kitanda ndani, hana hata godoro, anatandika mkeka chini, lakini kwa mahusiano, kwa mapenzi ya kuwa tayari, mtu ambaye yuko tayari kwa kweli, yani kwa kumpenda mtu aangalii kusema labda huyu ana nyumba kali, huyu ana gari kali, au sijui analala wapi. Lakini Zuchu pale katuambia mimi haijalishi wewe hauna stuli, kama hauna stuli tutalia msosi kwenye mkeka. Kwa ni mashairi ambayo yani yanatufundisha kwa kiasi kikubwa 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 sana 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 sana. Yeah.
Okay, inaonekana kwamba kupitia wimbo wa Zuchu kuna kama kahistoria fulani ambacho kanakuhusu hasa katika upande wa mapenzi.
Yeah.
Pengine unaweza kutushirikisha kidogo?
Bana, naweza kusema of course inaweza ikanitouch sana zaidi zaidi zaidi, lakini kwenye mapenzi unajua yanagusa watu wengi sana. Alafu vile vile kwa mtazamo kwa dunia tuliokuwa nayo saizi, wengi sana wanaangalia maslahi. Yaani ni vile tu ambavyo unakuta hata maboi wengi sasa tunatafuta hela, sometimes unakuta vijana wataki kuoa kwa vile tu ambavyo yani tushanukuu kusema kwamba wanawake wenyewe sasa wanatafuta yani wanaume wenye hela. So unajua zile yani vile ambavyo yani sometimes unaweza ukamfuata mdada yani ukahitaji uwe na mahusiano naye, baadaye ikiwezekana umtolee hela mahali umuoe, lakini mwisho wa siku yule dada yani inakuwa akuelewi, sababu anaangalia style fulani, anaangalia magari ya njiani anayopita, anaangalia maisha mtandaoni pasipo kujua kwamba sometimes watu wanapiga tu na magari ya watu, sometimes watu wanaact wanaenda kupiga kwenye majumba ya watu, na mwisho wa siku majumba sio yao. Lakini uhalisia uliokuwepo, inatakiwa mtu umpende vile ambavyo jinsi alivyo, yani wote muinuke mkiwa chini, yani mwanze wote moja afu mupande juu, unajua zile.
Kwa hiyo naweza nikasema kwenye swala zima la mahusiano watu wengi saizi yanatuchanganya sana sana, na ukitaka kujua hilo blaza, fuatilia sana vyombo vya habari, utakuta matukio kibao yanayohusiana na mapenzi. Watu wanajiua, watu wanafanya maamuzi magumu, watu wanajinyonga, watu wanakunywa sumu kwa ajili ya mapenzi, au sio bana? Kwa hiyo swala zima la mapenzi bana ni mchongo mrefu sana, ambapo yani, na ndio maana nimekwambia ule wimbo wa Zuchu Utaniua ni wimbo ambao yani ule wimbo I say una elimu moja kubwa sana kuhusiana na mapenzi. Yeah.
Okay. Umezungumzia swala la upendo. Tumeona Zuchu ameweza kumnunulia Anjella gari. Anjella ambaye alikuwa Konde Gang lakini sasa hivi ni msanii anajitegemea. Pengine upendo ambao umezungumzia wewe ndio vile ambavyo Zuchu ameweza kuonyesha kwa Anjella. I mean kwamba ameweza kutoa pesa zake na kuweza kumnunulia msanii mwenzake gari. Ni kitu ambacho ni kigumu sana ambacho mtu mwingine hawezi kufanya hivyo. Pengine kwamba kwa hiki ambacho Zuchu amekifanya, nini neno lako haswa?
Bana, mimi naweza nikasema kwanza nipende kumpongeza sana Zuhura aka Zuchu kwa kitu ambacho alichokifanya. Kwa kitu alichokifanya naweza kusema sio kibaya, ni kizuri sana kwa maana kwamba kamwezesha msanii mwenzake Anjella, au sio? Anjella tunatambua alikuwa Konde Gang na mwisho wa siku lebo yenyewe ilikuwa ieleweki eleweki kutokana na protocol za lebo, huwezi jua sometimes, unajua tena muziki sasa unahitaji uchumi, sanaa inahitaji uwezeshi mkubwa sana. Kwa hiyo naweza kusema maamuzi aliyofanya Zuchu kumnunulia Anjella gari ni kitu kimoja kubwa sana ambacho yani Zuchu mimi naamini Mwenyezi Mungu atazidi kumfungulia zaidi na zaidi na zaidi, na pia vile vile hata kwa wasanii wengine ambao yani wana uwezo wa kuweza kuwasupport wasanii wenzake, wasanii wenzao waige mfano kutoka kwa Zuchu, kwa maana kwamba ni sisi wenyewe kitu ambacho alichokifanya Zuchu, kwanza mimi namvulia kofia hili, namvulia kofia maana yake yani respect sana, amefanya kitu kikubwa ambacho yani huo upendo asiache, aendelee na upendo huo huo, au sio blaza? Aendelee na upendo huo, mimi nakubali sana kitu alichokifanya Zuchu ni konki sana. Mungu azidi kumbariki na azidi kumnyoshia muziki wake ufike mbali zaidi. Yeah.